Fagia, wewe umekuwa fagio wewe.
Habari mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Tinwhite Pilika, kipita kupita, jina maarufu kwenye series ya Fagio nilikopo naitwa Bwana Magembe. Kwa kama unatembea na mimi, umetembea na huyu, mimi kwa sijui kama umetembea na mimi. Kumbe mimi umetembea naye.
Bwana, mimi nilikuwa namalizia hapo kujibu ya
Na nimesimama hapa mbele ya kamera, mbele ya TV yako, mbele ya simu yako kwa ajili ya kukushukuru wewe mshabiki wetu ambaye ulitufuatilia mwanzo mpaka mwisho kwenye series yetu ya Fagio.
Wewe mwenyewe nishakuoa.
Ndio.
Bwana
Au ndo unawaza jinsi ya kuniita mume wangu?
Mwanangu maisha.
Wewe unaigiza unaangalia huku tena.
Sasa sauti.
Wewe cheza, ukiangalia sehemu umekosea utaambiwa. Sasa huku unaangalia ndio unatokaje tena? Ina maana ukiangalia huku lazima tusikie. Anakota macho umemuonaje huyu?
Niangalie mimi. Sikiliza, niangalie mimi.
Unaongea na
huyu. Usidili nao.
Kama unaondoka tena kwenye set.
Kwa majina anaitwa Sarafina Gaus. Kwenye Fagio nimecheza kama Sara, mwanafunzi ambaye ana tamaa, hapendi kusoma, anaambiwa aende shule, anaenda kwa wanaume, mwisho wa siku akapata ujauzito, akapata ukimwi, matokeo yake na shule akaacha.
Unamjua? Narudia tena, unamfahamu huyo?
Pause.
Mgongo.
Yaani cha kwanza huyo bwana kata upande huu. Yaani hapo wewe uko uonekani kabisa.
Huyo mpige makofi kabisa sasa. Mpige makofi
mfupi bila kae huku huku.
Huyo kaka huko, wewe huko umeenda kufanya nini?
Robert, mmefika mmesimama, huyo anakuuliza hapo umesimama hapa.
Sawa, na usikie.
Sasa wewe umekuja tena huku.
Okay.
Kwa majina anaitwa Abdul Mwalami Urembo. Wewe nini?
Wewe umeongea nini hapo?
Kwa majina anaitwa Abdul Mwalami Urembo, wewe unasemaje?
Basi
Kwani nimesemaje?
Mimi nasikia huko. Utaigiza lafudhi yako ile.
Ngoja mimi nimesemaje? Si nimejitambulisha.
Ile baadaye
Fresh. Fresh twende twende. Oh, wewe kausha. Kilangaso kausha. Ngoja. Msinichekeshe.
Rolling.
Yeah.
Ukimya. Action.
Kwa majina anaitwa Abduli Mwalami Urembo. Ni kijana wa White Film kindaki ndaki. Napenda kuambia kitu kimoja mashabiki zetu wa White Film. Tunashukuru kwa support yenu tangu siku ya kwanza kwenye Aladini, kwenye Sakata, kwenye Fagio series. Kibandiko. Kibandiko toko. Toka. Toka bwana, ameondoka wewe, acha uoga. Kwenye series ya Fagio nimecheza kwa jina la Koba, nilikuwa mtu mmoja mbea mbea sana, mpambe, yani ile ila umbea wangu ndo ulikuwa unanifanya unanisaidia. Hata hivyo nimemsaidia ndugu yangu Alhaji Kibandiko kutokupata ule ugonjwa kama wenzao walioupata, walifagiwa wote. Lakini nilimuokoa kwa ajili ya umbea wangu. Nilikuwa namshauri akae na familia yake, aijali familia yake, amjali mkewe, amsomeshe mtoto hapo. Yaani sisi tunachofanya ni kama kufundisha.
Baba mko busy na familia yako, jali familia. Mtoto anaumwa, unasema ati mwanamke anapenda hela. Mtoto anaumwa, wewe fanya haraka mwai mtoto. Acha ujinga wewe. Alafu ushakuwa mtu mzima babu. Unanikela bwana, muda mwingine unanikela.
Kwa jina naitwa Simon Mkinga au Simpson Mkinga, lakini jina la kazi naitwa Dume la Pwani. Pale ukishasikia tu bo la nasuma kwa kweli wewe ndio kwa mimi nimeingia. Bwana, nataka kuniongee kidogo na mashabiki zetu, hasa hasa ambao tulianza kabla ya Aladini hajakumbana na Sakata likaja kumfagia. Maana tulianzia kwenye Aladini, Sakata mpaka Fagio. Tulikuwa pamoja nafikiri huko. Tunashukuru sana kwa kuipokea Fagio. Tumeenda nayo, tumesuasua kuna kipindi. Tulianza vizuri lakini katikati hapa kidogo kuna mambo yalikuwa mengi sana. Yalikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo vipindi vilikuwa vinachelewa kupanda, sio tatizo. Ila tunashukuru Aladini hatimaye tumefikia tamati. Eti Aladini da. Fagio hiyo tumefikia tamati. Kwa hiyo sisi hapa tunapoelekea sasa tujiandae kwa kitu kingine.
Boom.
Wewe Hiyo.
boom hiyo.
Daftari tena.
Ngoja kupiga hesabu. Na roll sound.
Roll.
Yetu kimya, tuna shoot. Tuna shoot mama, sauti kidogo.
Maele. Stand by. Silent.
Twende.
Rolling, rolling, rolling.
Zetu. Action.
Wasimamisha tena hapa eti kibandiko.
Zetu.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu.
Kwa majina naitwa Paul James Mwausanya aka Pajamwa, au Pajamwa ndio jina ambalo nimetumia kwenye Fagio, Pajamwa muuza duka. Ila kwenye Fagio pia nimehusika kama editor na cameraman, DOP, yani director of photographer. Nashukuru kwa kuimaliza Fagio katika hali ya usalama. Japo kulikuwa na changamoto kama sisi maeditor, tulikuwa tunachelewesha vipindi, either changamoto ya umeme, changamoto ya kompyuta. Tunajua hizi ni vifaa ambavyo muda wote vinaweza vika lose au vika block kulingana na kazi zenyewe zilikuwa nyingi. Kwa hiyo zile changamoto zote ambazo tulikuwa tunazipata tulikuwa zinawasilishwa kwa boss na management, na ilikuwa sababu kubwa pia ya kipindi kuchelewa kupanda. Ila nashukuru Mungu vipindi vimefika salama huko mjini YouTube na vimepokelewa vizuri. Kwa hiyo lawama zitupiwe kwetu sisi maeditor na cameraman.
Kwa majina naitwa Masudi Kilangaso, lakini jina kabisa la kutafutia kitu chochote hata kiwe kidogo najulikana kama Kilangaso. Nipo hapa kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, lakini vile vile niweze kuwashukuru mashabiki zetu ambao mnatufuatilia tangu pale tulipoanzia kushuti series ya Aladini, tukafata Sakata, vile vile tukamalizia na Fagio. Series ambazo zilikonga sana mioyo ya watu, series ambazo zilifundisha, zilifurahisha, zilichekesha. Japo hapa katikati kidogo kuna mambo ambayo yalienda tofauti katika kupandisha series zetu. Hizi ni changamoto ambazo zipo nje ya uwezo wetu.
Kwako mweupe, kwako mweupe.
Stand by.
Ndio.
Action.
Sasa sauti haijaweka wewe.
Haina.
Achana nayo, utachukua ile kule.
Sawa.
Kidawa. Rudi. Muongo tumefanya hivi, kapiga jicho hivi.
Sawa, twende.
Kaangalia huko mkono unakufanya hivi.
Ah, Martin bana shika kitasa hivyo hivyo anachanganya.
Yaani ufanye hivi ile tempa ni kwa
Nasema yani kwamba tumepandisha tempa kusuka kweli.
Sawa.
Temeka huko wewe.
Sawa.
Stand by.
Ndio mweupe.
Action. Kidawa.
Abe.
Kikweli nikizungumzia Fagio ni tamthilia ambayo imefundisha mambo mengi sana. Kwanza inajenga, inaelimisha na hata vile vile inakuonyesha mtu kama ni jinsi gani mtu unatakiwa uishi bila kuwa na tamaa. Lakini wengi wao katika series ya Fagio wengi wameishi katika hali ya tamaa. Kila wanachokiona kwao ni hali ya kutamani. Na ndio maana mara nyingi wanakuambia sio kila kitu ambacho kinaona au macho yako wanachokitazama si ni cha kwako, kina mtu ambaye anakimiliki. Lakini hayo pia watu walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo mashabiki zangu, mimi niseme tu siwezi kuwa mwingi wa kunena japo ulimi hauna mfupa. Niseme tu kitu kimoja, niwashukuru japo changamoto nyingi ambazo zilitokea katikati, kulikuwa kuna vikwazo, kipindi kilikuwa kipandi kwa wakati, ni mambo ambayo yapo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, ila tu niwaahidi mashabiki zetu, kazi ambazo zinakuja mbeleni zitakuwa ni nzuri sana na tutapandisha kwa wakati na kila kitu kitaenda vizuri kabisa. Ila pale kunapokuwa kunatokea utofauti, msione kwamba tunakuwa tunafanya makusudi jamani, changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Ila tupo kwa ajili ya kuhakikishia kwamba mashabiki zetu mnapata vitu ambavyo ni bora zaidi na kuwafikishia katika hali ya wakati.
Mimi naitwa Kidawa. Sorry, anaitwa nani?
Ngaiwa. Kidawa. Kwa kifupi Kidi.
Ibashi hao, ladies and gentlemen, jina langu naitwa Florencia Michael aka Maua, lakini sio Sama. Napenda kumshukuru Mungu kwa ushirikiano wenu mzuri, yani bam to bam, tumeenda sambamba kwenye season yetu iliyopita inaitwa Fagio.
Hata wewe Magembe nimeshatembea na wewe.
Ndio.
Na tunahusiana muda mrefu.
Hata short boom nimeiona.
Jamani, ah.
Oya. Anza hapa anaongea. Anza kuongea huyu.
Najua editor anafanyaje bwana? Zipo nyingi. After shot. Serious.
Bomo sishuke sana bujiwe.
Serious after shot. Action.
Kwenye Fagio mimi ni replay kama dada yake Manka aka Kidawa. Kidawa mwenye dawa zake aliyesambaza mtaa, nadhani mnaelewa hiyo story vizuri. Ilikuwa ya taifa na moto uliwaka kweli kweli.
Unatembea na mimi, umetembea na huyu, mimi nilikuwa sijui kama umetembea na mimi. Kumbe ni mimi nimetembea na
Bwana, hapo nilikuwa namalizia hapo kujibu ya
After shot.
Bongo.
After shot tunaanzia
Serious. Ukimya. Relax. Action.
Kuna biashara nyingine kama ndio hicho kiwanja bei gani? Kama 200,000. Ah, milioni milioni.
Ungeiunga.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa nilipo, japokuwa bado sijafika kile kiwango ambacho mimi nakihitaji, ila kwa hapa nilipofika pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kiukweli nizungumze kitu kimoja kwa mashabiki zetu kwamba sisi tunawategemea nyinyi na tunaamini kupitia nyinyi. Nimshukuru Mungu kwanza kwa kumpa nafasi bosi wangu Tin White. Yaani nizungumze kitu kimoja kwamba yani kijana mwenzio anapoona wewe ni kijana mwenzake, alafu akaamini kwamba unaweza ukatoka mahali ukakaa mahali na ukafanya kitu kikakuingizia ugali, basi hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa mimi kila nikitaka kwenda nazuiliwa na pochi. Kila saa. Jina langu kamili naitwa Almasi Bashiru almaarufu kama Jini Mayele, lakini kwenye Fagio nimecheza kama Ngaiwa dalali.
Mandondo.
Yaani Mayele katika kushuti Changamoto inatakiwa iwe ndege, iwe pikipiki, lakini changamoto inakuwa wewe kuliko ndege kuliko pikipiki.
Utapita hapa. Achangia nani ngapulia.
Mimi kweli napoedit sinaona.
Ah, kweli wewe.
Yaani kama mtu ukisikia cut ndege au pause ndege, nasikia ndege, lakini pale pause anaingia Mayele, pause Mayele tena, pause ndege uisikii. Na upumbavu unafanya mpaka unasahau maneno.
Mbona sitorekodi?
Action hapa ni pale nasema.
Utaikuta YouTube.
Mule nimecheza kama dalali, nimewadalalia watu wengi sana. Lakini hii ni tamthilia, hii ni movie. Sio maisha yetu halisi, hii ni movie kama movie. Nizungumze kitu kimoja. Kuna changamoto za hata katika maisha pia kuna changamoto ambazo hazikwepeki. Mimi nafikiri kwenye Fagio kuna baadhi ya mambo mengi sana yalitokea, lakini sidhani kama tumependa jamani mashabiki zetu. Ni kitu ambacho kimetoka nje, yani kiko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo hatuwezi tukapishana nacho. Naamini kwamba hatuwezi tukakikwepa. Na ndio maana umeona kama hivyo tunachelewesha vipindi kuto kufika kwa wakati. Binafsi kila msanii alikuwa anaumia, hakuna ambaye amependa, ila tu kulingana na mazingira aliyopo basi ibidi tukubaliane na hali, sababu ni mipango ya Mungu. Unapanga leo wewe, Mungu na yeye anapanga ya kwake. Kwa hiyo huwezi ukabishana na mipango ya Mungu.
Kwa majina kamili naitwa Rahma Yahaya Rajabu, ila jina langu la kutafutia ugali natumia kama Queen. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza tamthilia yetu inaitwa Fagio. Mashabiki zetu wote nahisi nikiongelea Fagio wanaijua.
Yaani akili ndogo, unaweza kusema mimi nakung'ang'ania, si ndio? Au unasema mimi nakutaka?
Kilichokusimamisha hapa nini?
Nilikuwa najitetea.
Wenzetu Kidawa. Kidawa. Kidawa tulia. Kata huko, kata kata.
Changamoto zilikuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana katika ndani ya hiyo tamthilia ya Fagio. Hakuna kitu ambacho kiliniwia vigumu kama sini yangu moja ambayo nilicheza na bosi wangu tukiwa getini, tukiwa tunamchamba Kidawa. Ile sini ilikuwa inachekesha sana, ila hamwezi kuelewa kwa sababu tayari imeshatoka na watu wameshaiona. Ila iliniwia vigumu sana kucheza kwa sababu sijazoea kucheza na bosi wangu jamani, ila najikaza.
Kumbe mimi unaniachia fagio nifagie ndani, unafagia nje. Eh? Sawa, haina shida. Naomba tuingie ndani.
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Gideon Daniel Mandondo, maarufu naitwa Mandondo, jina la kutafutia ugali. Jamani, nimesimama hapa kama ndugu zangu ni kuwapa taarifa njema na kuwapa ujumbe mzuri sana kutoka White Film. Sijui mmenielewa. Tunapenda kushukuru sana kwa kazi ambazo tumezifanya, ambazo tumezifuatilia, na pia tulifanya Aradini, tukatoka Aradini, tukaja Sakata, tukatoka Sakata, tukaja Fagio. Na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo tumeifanya vizuri, na hatimaye nyinyi nyote ambao mlikuwa mnaifuatilia Fagio na zingine zote ambazo zilishapita, hatimaye mlitupa mawazo mazuri, mlitupa mwongozo mzuri na ushauri mzuri. Fagio imeisha na utamu umeishia pale pale. Lakini kikubwa ambacho tunapenda kushukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio jambo la kumshukuru. Na kingine napenda kuambia mashabiki zetu, endeleeni kutupa ushauri, endeleeni kutufuatilia. Naamini White Film ina kitu kimoja tu, inaleta utamu, inaleta mauzui mazuri na kila kitu. Sijui nielewa ndugu zangu. Na napenda tu niwaambie kitu kimoja kutoka kwetu sisi White Film, kampuni nzima. Sisi ni kampuni bwana. Sijui nielewa.
Pale pale katikati kuna mti mkubwa ule wenye nani, wenye nini, korosho. Si umeelewa? Katikati kuna kacheka.
The shot.
Twende. Si umeelewa? Pale pale katikati pale kuna mti nini, korosho. Twende.
Twende.
Si umeelewa?
After shot. Action.
No, katikati pale kuna mti korosho.
Sio unafanya nini hicho kidole? Angalia. Yule.
Jamani, naombeni mnisamehe.
Ah, tuwe serious basi.
Twende.
Lakini mjue mimi niko ovyo
Twende.
Haya, sawa.
mara nyingi.
Jikaze.
Serious, yani kila mtu kwa action.
Si umeelewa? Pale katikati kwao. Twende.
After shot action.
Pale katikati anapoishi yule jamaa kuna nini? Mkorosho.
After shot.
Naiacha hiyo. Twende.
Oya, okay, endeleza hapo hapo.
Bora.
Kwa majina naitwa Christian Zakaria Charles, kwa jina la kutafutia ugali najulikana kama Sam Daima. Kwenye series hii ya Fagio nimecheza kama muuni, nimekuwa msanii sasa. Na sio nimekuwa msanii tu, ila ni msanii. Changamoto katika series hii, yule bwana nilikuwa nacheza naye, baada ya yule binti kumwambia bwana huyu fulani huyu, jamaa akaniambia muite fulani. Baada ya kumuita pale sasa tunamkaba tuingie kule bwana, baada ya kumkaba nambeba peke yangu, bwana kaniachia na kwenye jumba. Kwa kusema kweli nilimlaumu kule ndani. Kingine tusisahau kusubscribe channel ya White Film ili uwe wa kwanza kupata taarifa nini kimewajiri katika channel yetu. Asante.
Kwenye series ya Fagio kuna sini ambazo kikweli ziliniwia vigumu sana na zilinipa changamoto kikweli, nilifurahi yani mpaka nikashindwa kujizuia. Kuna sini ile ambayo yule mfanyakazi anakuja ambaye ni Kidawa, wakati kaka yangu Magembe anaenda kumpokea pale mlangoni, kikweli alichanganyikiwa sana. Na mimi alipokuja kuniita kikweli nikaona kabisa huyu ni malaika ametokea wapi.
Hivi mkono unatakiwa onekana anapogonga?
Sasa hivi fresh. Mwanzo ndio unaonekana mkono peke yake.
Ila kwa pia msitujaji kwa ucheleweshaji au ubovu wa kazi, pia mwe mtusifia pale panapowezekana kusifiwa na penye ponda tupondewe ili tuweze kujifunza kupitia hilo. Katika Fagio kuna sini chache tulikuwa tumepata shida kwenye kuedit, kwenye kushoot na hata mwenye kucheza. Kuna sini moja hapo ilikuwa sini ya mwisho au ya pili kutoka mwishoni katika series. Ni sini ambayo mama dada yake Kidawa au dada yake Manka aliingia pale sebuleni kwa Tin White au Maganga na Magembe, afu akaanza kuulizia na kusema ukweli wa historia ya Manka. Pale kulikuwa na vicheko vingi, kulikuwa na utani mwingi. Ile sini ilikuwa ngumu kwanza kwenye kushoot na kuedit.
Sababu sini ni ndefu na imebeba ujumbe mkubwa pale.
Na kama kweli nikaenda kupima nao nimeathirika, sikubali, nafanya revenge, namrudia nimuongezee. Sababu nitakuwa nina nini?
Sasa namalizia sini, shoot, nachukua shoot yangu kabisa tumalize. Namalizia sini. Haya.
Kwa hiyo sina ndo namalizia, bado nataka kuongea ana short yule.
Naongea conclusion.
Hiyo okay, fresh.
Machozi yameonekana.
Alionekana. Sasa usifute.
Na kikubwa kikubwa kabisa ambacho napenda kabisa kutoa shukrani kampuni yote ya White Film na pamoja na crew nzima, tumejumuika pamoja, tumeweza kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano. Lakini niombe msamaha kwa mashabiki kwa kipindi ambacho kilikuwa kinachelewa kuruka kipindi. Kuna mambo mengi ambayo yalitokea, vitu vingi tu, lakini sisi wenyewe tunajua. Lakini asilimia kubwa nyinyi ambacho mnakijua kiundani, umeme, miundombinu kama mnavyojua, lakini mambo mengine ni sisi wenyewe. Tusameheneni jamani, tunaombeni radhi.
Ukisema kesho unakosea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi ni binadamu. Sio, umeelewa? Kitu kimoja.
Ah! Wewe mpaka
Yaani kuanzia sasa hivi kusema kweli, mimi nitakuwa naleta mboga za majani kwa wingi.
Sasa mume wangu kwani tushaenda hospitali na wewe?
Hamna. Yaani tu kutengeneza damu.
After short serious.
Oh, wangu wacheza imekataa.
Mimi nakwambia hivi sawa. Ila hii inaweza kuwa the best scene ya leo ya serious kichizi. Yenye kauzuni huzuni kwenye hii series. Mama yenye mapokezi mazuri ya hiyo ni okay, after short relax. Tuende kwenye hisia. Action.
Yapo maisha alikuwa anacheza Kibandiko kiuasilia, yapo maisha hivyo. Kuna watu hawajali familia zao, wanajali wanawake wa nje, hawajali watoto zao, wanajali wanawake wa nje. Lakini mimi nilimshauri Kibandiko mpaka mwisho wa siku, mpaka mwisho wa series zinapokuja kuisha, kwamba Kibandiko aliniona mimi mtu bora, aliniona mimi mtu wa maana, nilimshauri na alikubali kutulia na mkewe na kumpeleka mtoto wake shule. Tukija kwenye swala la changamoto, changamoto tunaonaga mashabiki zetu mnavyolalamika kwamba kipindi kinachelewa, sijui huo karibia siku 4. Ni mambo ya kiufundi jamani, hata sisi hatupendi. Sisi tunapenda tushuti ili mpate kitu kizuri. Lakini unakuta tunapata mara imeingia dharura hii, mara imeingia dharura hii. Mwaka jana huo huo ulikuwa mwaka mbaya kwetu kiukweli, tulipata msiba wa msanii mwenzetu ambaye alipata kufariki. Sasa unajua mtu anapopata msiba afu sisi tuendelee kushuti, hata ndugu akituona inakuwa tujengi maana. Kwa hiyo tulistop, na ndio maana vipindi vilikuwa vinachelewa. Tulistop kwa muda kidogo mpaka msiba ulipoisha. Mashabiki zetu tukaendelea kuwaletea vitu ambavyo mnavipenda, mnafurahi navyo. Mimi ninachowashauri kitu kimoja, msiache kusubscribe katika chaneli yetu na kile kialama cha kengele pale mnakibofya pale kitu hata tukishuti sasa hivi yani kikiingia lazima ujumbe mtu wa kwanza. Jambo la mwisho, mashabiki zetu tunawapenda, tunawathamini, tunawajali na tunawahitaji. Msituache kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi, na bila Mungu, Mungu ndo yuko juu zaidi. Kwa hiyo akitoka Mungu, nyinyi ndo mnatusupport kiupande mwingine. Msiache, msikasirike, kazi zinakuja nzuri, kaeni tayari kutupokea, kutushangilia. Tunapokosea tusemeni, maana comment zenu tunaziona. Tukikosea tusemeni, tukipatia tusifieni. Hivyo tunawapenda wote. Mwah. I love you all. Ni mimi hapa Koba. Au mnataka tutakutana huko huko?
Lakini ndugu yangu ukikata tamaa wewe, basi kila mtu atakuja atakufa wewe, utakupoteza wewe, utakuwa yani kila kitu.
Na tunashukuru kwa sapoti yako, lakini pia nimesimama hapa kwa ajili ya kusema mengi yaliyopita. Kulikuwa na changamoto pia, tutasameheana kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunachelewa kupandisha kipindi, masuala ya umeme. Wakati mwingine tulikuwa tunachelewa kupandisha kipindi, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo kwa vinatukuta sisi wenyewe binafsi hatuwezi kuvizungumza, lakini yote katika kukujali kipindi tulikuwa tunakifikisha ili uweze kukiona. Asanteni sana mashabiki, asanteni sana wale ambao mlikuwa mnatusapoti, mnatushauri, tunashukuru. Wale ambao mlikuwa mnatukosoa katika kutujenga vile vile tunashukuru.
Kwa hiyo nilivyofika hapa bana
Karibu ya kikaka na umeona tena ilivyokuwa yani uko kwenye mahaba.
Mimi najitunza wenyewe tu hivi, niko kwenye matatizo.
Unasikia? Wewe mtaka kujitunza, kujitunza na wazungu.
Tuanzie hapo. Hapo nikitaka kudondoka pole nataka nikubusu.
Okay. After shot. Action.
Ana vituko, ana vituko tena ana vituko sana. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshacheza Fagio, tumeiona imepita, ni tamthilia nzuri na kila mtu anaipenda. Changamoto zilikuwa ni za kawaida kawaida, kama vile labda kuna vingine ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu, kutokuruka kwa wakati, kutokuonekana kwa muda. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wanakuwa na subra kwa sababu walikuwa wanaifuatilia na wanaipenda, walikuwa wanakaa wanaisubiri.
Ametoka kule Ulaya, kafa Ulaya. Sasa hivi amezaliwa hapa Bongo, ndio niko naye.
Wewe ushamba ndo nakusumbua, nakwambia wewe ushamba unakusumbua. Hapo mimi lazima mimi na kwani mimi tumetoka wapi wewe Black mimi na yeye?
Black. Karudi na Black.
After shot hapo hapo. Maliza sini.
Maliza.
Hapo hapo. After shot maliza sini.
Action.
Kikubwa tunachoomba jamani, mashabiki zetu, msiache kutufuatilia, msichoke kwa sababu kuna kitu kingine kipya kinakuja. Hatutaki kukiongelea sana, ila kitakuwa kinaruka kwa wakati kama ilivyo kawaida tulivyokuwa tukianza mwanzo, ila vitu vilivyopo ni changamoto tu za kawaida. Tunashukuru na karibuni sana, msichoke kusubscribe ama kulike kwenye channel ya White Film kwa sababu kila siku vinaruka vitu vizuri na vitaendelea kuja vitu vizuri kila baada ya siku. Mwah. Nawapenda sana mashabiki zetu.
Lakini nataka kutoa pole. Kuna mwenzetu alibadilika kwenda mbinguni, alifariki, alipata ajali. Ni msanii mwenzetu, lakini tushamstiri, roho yake Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Sijui umeelewa. Lakini jamani, hapo hapo tena Fagio imeisha.
Ile kesho asubuhi hamna shida. Kwa hiyo mimi siwezi kukuacha hivi hivi. Sio umeelewa? Shika.
Sawa, sawa, ngoja nipe haya. Ngoja nipe tumalize scene. Alafu uondoke. Maliza uondoke bana.
Sio umeelewa? Na mimi siwezi kukuacha hivi hivi. Ngoja nirudie. Sisi binadamu, unajua binadamu tunatakiwa tusaidiane kwa kila mmoja wetu.
Lakini pia kwenye series hii ya Fagio, I mean kwamba kuna kitu au kuna sini ambayo kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Ni sini ya kujinyonga. Yaani hii sini imenichanganya sana. Unajua sisi tulivyo au mimi nilivyo, yaani mimi siwezi nikafa nikajiua kwa ajili ya mwanamke. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Sema tu kwa sababu ni movie, hamna namna, inabidi tu tufanye kwa sababu mimi ni msanii. Sitakiwi nichague sini. Yaani sini yote inayokuja mbele yangu mimi niwe chizi na wachizi. Niwe vipi na wa hivi kulingana na mazingira ambayo yananihitaji kama msanii. Basi inabidi ni endane nayo.
Kidawa mambo unayajua. Kwa kweli sijakosea kukuchagua. Mimi nimefurahi sana, nimeenjoy vya kutosha. Mtoto mzuri kama wewe, umbo umbo. Bana sasa ongea.
Sasa yeye niulizi sasa.
After shot, after shot.
Esa alitakiwa niambie kwa hiyo sasa tutaonana lini tena au sio hivyo? Si ni hivyo ama?
Si ndio muulize.
Sasa si ndio mimi nimenyamaza na shangaa uniulize.
Poa poa poa.
Kichomekea.
Kilangaso. Huyo atakapokuwa anaenda.
Kwa sababu ile Sawa.
huko. Yaani kuna simu utakuja huko utakuwa unasafisha kochi ndio anaingia. Wewe move huko unakuja kusafisha kochi.
Okay, twenzetu.
Mimi kwenye nini huko hiyo Fagio kwenye Fagio mimi nilikuwa najulikana kama Alhaji Kibandiko. Yaani mimi mule nimecheza kama mtu mmoja kama Dr. Love Pimbi ambaye yani na harakati nyingi sana za kufuatilia, lakini mpaka mwisho hata picha linaisha sijafanikiwa yani tamati. Na huyo Kidawa mwenyewe sikubahatika hata kuongea naye. Mungu alivyokuwa ananipenda mimi jamani, mtoto wa watu. Lakini nashukuru washiriki wenzangu ambao tulifanya kazi pamoja kwa kusaidiana kuanzia siku ya kwanza tunaanza kushuti Fagio mpaka siku ya mwisho tunashuti Fagio. Tunatengeneza vipindi, tunavipandisha kwa kushirikiana wote. Nasema asanteni. Tulianza nao safari pamoja, wakaishia kati, tunasema asanteni, bila kusahau rest in peace, kila laheri ndugu yetu Secret Nelson Neros Joseph ambaye tulikuwa naye, tulianza naye kwenye Fagio kabla hajashuti, alipata ajali akafariki. Mungu amlaze mahali pema. Namuombea sana sana sana.
Action.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu.
Kwani action tayari?
Kitambo sana. Mbona kama umependwa kufanya fanya hivyo?
Haki ya Mungu mimi nilikuwa nasubiri action. Twende bwana. Mama.
Still rolling. Serious. Action.
Nashukuru sana mashabiki zetu kwa kufuatilia. Mnatufuatilia vizuri na mimi hata mimi mwenyewe binafsi napenda. Nafanya kitu na watu kweli wanakipenda na wanakiona kinawafikia kwa wakati. Binafsi kweli na enjoy. Asanteni sana. Tunawapenda sana. Mimi sitaki nizungumze mengi. Sitaki nizungumze mengi ila tu mjiandae kwa tamthilia hii ambayo inakuja. Yaani hii ni zaidi ya hizo zote ambazo ushawahi kuziona kwenye White Film.
Nimeshindwa kuvumilia. Mimi mwanaume nimekupenda sana, lakini umeshindwa
After shot, mimi mwanaume nimekupenda sana.
Yaani umempenda kibonge mwenyewe.
Yaani wewe ndo mwanaume alafu umempenda huyu dada.
Mimi mwanaume.
After shot. Tunaanza pale mimi.
Action.
Ila kingine maandalizi ya tamthilia hii ni makubwa pia. Mbali na hapo pia usisahau tu kwenda kwenye channel ya White Film hapo mjini YouTube. Nenda pale YouTube, andika White Film, subscribe channel ya White Film, gonga kila kale kakengele kale ngini. Kila ambacho tunakifanya. I mean kwamba kila movie ambayo inatoka basi unakuwa wa kwanza kuiona. Nafikiri msisahau tu kunitembelea kwenye page yangu ya Instagram Jini Mayele.
Mimi namaanisha mamako. Unajua mamako mimi mamako ni nani yangu? Toa sauti. Mbona uchangamki ni kwa sababu wewe shule au? Dada babangu mamako.
Habari shemeji.
Salama tu shemeji. Sasa hujamuaga rafiki yako.
Sawa, yeye ameniwahi kuongea basi.
Huyu anaongea ananisalimia mimi, mimi nikimaliza kumsalimia wewe unamuaga.
Basi.
Sasa unaondoka. Kati mtu ndio alikuwa anaongea.
Afu hapo ilitakiwa tena na wewe niambie. Basi safi ndio hivyo.
Na hakuna sehemu mbaya zaidi ambapo pale tunachukua sasa begi kwa ajili ya kumkaribisha chumbani tukawa tunagombea lile begi. Kikweli nilicheka sana. Nikasema da, haya maisha ni hatari sana.
Kwa sio wasiwasi. Nachukua mimi bwana nipeleke ndani. Nini? Piga.
Hamna shida. Sawa, wewe umechukua begi lakini mimi nitakuonyesha chumba chako cha kulala. Sawa.
Dada, karibu. Natanguza begi.
Kidogo ya mizigo huko kati mizigo hii hapa.
Lakini hayo yote tu ni kwa ajili ya kufundisha na kuelimisha. Na kipande kingine ambacho kilikonga sana moyo wangu ni pale ambapo tunahangaika. Mimi natumia njia zangu za kumfuatilia Kidawa awe mtu wangu, lakini kaka yangu pia naye vile vile anamfuatilia yule binti awe mke wake. Kikweli nilifurahi sana. Hamna sehemu ambayo alikuja kuniambia kwamba mimi ni kaka yako, nyinyi ni watoto wadogo, mtakaa sana. Kikweli nilicheka sana, nikasema maisha jamani. Ni hivyo tu, lakini tu ndio ahidi kwamba kuna kazi nzuri zitakuja na mtazipata kwa wakati na mtafurahi zaidi.
Dada karibu. Ngoja kwanza nichukue begi langu hapa. Unaenda wapi? Namkaribisha. Namkaribisha mgeni.
Baki nalo hapo hapo au nataka mrudie upya?
Wale ambao wameshatufuatilia na wale ambao hawajatufuatilia, basi msisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika channel ya White Film uko YouTube. Utakutana na mambo mengi sana na vile vile utakuwa kwanza kuona yale yote ambayo yanaendelea katika akaunti yetu. Asanteni sana.
Okay, na roll sound.
Roll.
Na record.
Record. Hivyo hivyo. Macho yanauma, sasa ndo maumivu na
Energy, sauti. Hiyo hapo nimesha roll tayari. Sauti manka.
Ngoja nianzie wapi? Maana kitu kingine
Unatakiwa hapo sasa kwa baada mimi kunifanyia tukio hilo kila mwanaume nikawa namchukia. Yaani yoyote atakayemuona hapa mimi kwangu nikulipiza kisasi naye bora kwa sababu tukio tumefanyia ni la kinyama sana. Ila kwa upande wenu nyinyi nimejifunza, nimemsikiza na dada yangu.
Nitazingatia na kila kitu na nini na nini, kwa sababu sio wote ni innocent.
Mimi naanzia kwa wanaume, si ndio?
Wengine sio wote ambao wana
Serious?
Ah, twende machozi yataisha.
Tayari pesa roll, director.
Good.
nisamee, toa nani.
Action.
Okay.
Kwa hiyo inama.
Action.
Mungunyo mungunyo. Kumbe na wewe upo?
Nipo vipi? Mbona umeshtuka hivi?
Natokea hivi nasema ile ndege imezama imebakisha kimkia nini ni ndefu ndio nikaokoe watu, kumbe wewe.
Ni mimi nipo.
Pole sana.
Asante, sasa hivi nipo na nyinyi nitakuwa nawasaidia.
Da, wewe umerudi hivi pale ulipokuwa umesimama, alafu jaribu kufanyia hivi, sogea.
Yaani huo mguu umeugeuza tena hivi.
Nimesogea mbele.
Yaani wewe umeona hivi ulipokuwa umesimama hivi.
Inabidi usimame hapo.
Hapo umesimama. Si ulipogeuka umegeuka hivi. Unavodeki hivi ukimaliza, huyu atakapokushtua, rudi hivi. Yaani huu uhamishe ulete hapa, huu ulete hapa.
Acha tu tukae hapa. Njoo.
Nani huyo ana akili?
Nani ana akili?
Lakini Mayele Ngaiwa Mandondo nani?
Mimi sina akili. Mimi ngoja kwanza, mimi ndo sina akili.
Tagio baba, Tagio.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sio mimi sina akili.
Sio wewe.
Wewe yani wewe uchizi. Yaani sasa huyu mpambe gani?
Huyu ndo mpambe.
Kwa nimemwambia mwenyewe hapa.
Hizo namba
Eh?
Hizo.
fresh.
Basi fresh basi.
Mimi sina akili.
Basi umsamehe. Sio mimi kumsamehe bwana. Ila ukweli ni kwamba anajua kucheza, ila sio kucheza kwenye kuigiza.
Basi shemeji, pole. Kidawa atuletea balaa. Kidawa tufagi. Kidawa. Kata bwana wewe.
Kwa hiyo mwenyewe niseme kidogo, nilikuwa nimebase sana kwa mambo ya kushuti. Sijakaa mbele ya kamera muda mrefu kidogo, hata mwenyewe kwenye kushuti nilipata kigugumizi, wasiwasi na hofu ya mbele ya kamera, kwa sababu jicho la mzungu kama jini hivi. Kidawa, kakako alifika alinitambulisha vizuri sana. Kwa hiyo sasa haina haja kulipia. Wewe nilala tu mzigo nyumbani.
Amna, lakini nimepatiwa hela leo.
Sawa, alishanielekeza vizuri kabisa. Na mimi naelewa. Kwa hiyo nenda nyumbani usio na shaka.
Wewe mwindi!
After shot.
Suti bwana.
After shot.
Wakamata wanafunzi wanawakamata nini?
After shot.
After shot.
Afu wewe usinini. Yaani kama vile unadagi yani. Yaani kama vile kitu kile sijui nisemaje. Wewe nyoosha maelezo.
Okay. Kuna kazi nyingine zinakuja, naomba msipokee kama ulivyopokea Fagio, Aladini na Sakata. Msisahau kusubscribe channel ya White Film huko mjini YouTube. Pia mimi kama Pajamo Actor, Pajamo Director, mweze mkufollow huko Instagram. Yeah.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu. Yeah. Mwonekano na tabia zako haziendani, umeshafagia mpaka majirani.